Ndugu yangu mkurugenzi wa kanda ya Mbeya, hii kulichoifanya kwa Itewe ni kikubwa mno. Ungesikiliza ngoma pale walikuwa wanazimba Kiruga, kesho ungekuja tena ukasema ngoja niongezee mlango na madirisha. Kwa sababu walikuwa nakusifia kuwa umeacha alama kubwa na umeangalia hii kazi yote wamefanya wananchi kwa nguvu yao na nguvu za wananchi kwa Mbeya vijijini. Aina hii karibu vijiji karibu vyote. Sasa hivi tuna maboma mengi kwenye afya, lakini tuna maboma mengi kwenye elimu na tuna boma mengi kwenye ofisi zetu za vijiji hata za kata. Kwa hiyo tunachohitaji ni nguvu kama hizi za kwako mkurugenzi, ya kwamba namna gani tukasaidiana. Kwa vile na nyie wadau kwenye bajeti zetu, na nyie ni sehemu ya mapato. Ukitoa namna hii tunakwenda kukuingiza kwenye vitabu vyetu. Hutupi hapa kuonyesha ya kwamba ulichangia kiasi gani kwa Mbeya DC, ulichangia kiasi gani kwa Itewe, lakini umechangia kiasi gani kwa taifa letu la Tanzania. Na hivi ndivyo vinavyotakiwa. Umefanya kitu kikubwa mno, na afya ndiyo kila kitu. Ndugu zangu, tuko hapa sisi kwa ajili tuna afya. Usipokuwa na afya tusingefika hapa. Ndio sababu serikali yetu, Mheshimiwa Rais leo anataka kabisa aboreshe afya kwa ajili ya wananchi wake kupitia afya kwa wote. Na afya kwa wote itakamilika pale huduma kwenye zahanati zetu, kwenye vituo vyetu vya afya na kwenye hospitali zetu hasa za serikali zitakapokuwa zimeboreshwa na zimekuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Rais, hilo zoezi la bima ya afya kwa wote ni zoezi muhimu mno, kwa sababu sisi wote tunahitaji tuwe na afya njema, na wananchi kidogo kile tutakachochangia ina maana kitaifanya huduma ya afya kwa nchi yetu ya Tanzania kuwa bora zaidi kuliko nchi zingine za Afrika Mashariki au ukanda wetu wa SADC, hata Afrika. Na hilo ndio ombi letu ya kwamba na sisi huduma za afya hasa kwenye taasisi zetu za serikali ziwe nzuri zaidi kuliko mahali pengine popote, kwa sababu hilo ndio litakuwa kimbilio letu, na hili ndio kimbilio letu hasa sisi wananchi wa vijijini.